Mutambu Dominic anasema hiyo ni kama kula ngoto. Henry Orio anasema rahisi hii, samosa ya dengu. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Umewahi kula gegedu na unafikiria gegedu ni nini?
Ni kitu kama kebab.
Hapa Rift Valley tukule gegedi.
Ah, si chakula.
Kama viazi.
Sijui ni nini.
Okay, naweza kuwa nimekula na sijui ni nini hizo.
Hata sijui gegedu ni nini.
Inaweza kuwa kama keki.
Ai, hata.
Sasa sijui kama ni kitu ya kukula ama si kitu ya kukula.
Kegedo ni mahindi yenye umesonga na viazi.
Ni kidheri.
Ni kama gwashi, kitu kama hiyo.
Malenge hivi.
Mimi najua kama mkimo.
Sidhani.
Ushaikula gegedu?
Gegedu? Eh, nishaibonya.
Mimi sijui Kiswahili, mimi ni Mjaluo.
Nikaa tunaelekea msimu wa kukeketwa.
Hata siwezi jaribu.
Eh, ai.
Munene, mimi nishasema nishaikula gegedu, wewe?
Mimi nishakula gegedu na nitamwambia yeyote ambaye hajakula gegedu amtafute ampendaye, amng'atang'ate sikio. Ukiumauma sikio la mtu, hii nyama hii ambayo iko kwenye si sehemu ya sikio ambayo kwa Kiingereza inaitwa cartilage, ndio gegedu. Kwa hivyo kama hujawahi kula, ng'ata ya mwenzako, lakini pia kwa nyama ambayo huwa mara nyingi ni nyeupe, alafu kiila yatafunika kama kaukau, hiyo ndio gegedu.
Mimi mwenyewe nimekuwa nikiita kwarukwaru kwa sababu ukiitafuna inalia kwaru kwaru. Bakari, kuna maana nyingine ya gegedu nadhani.
Bila shaka wapo samaki ambao wana mifupa miepesi na milaini sana kama vile taa na tenga. Unapokula mifupa unagegeda. Kwa hivyo kitendo hicho cha kugegeda ni kutafuna kitu ambacho ni mfupa na ni mwepesi au mlaini mno kama samaki wa taa na tenga.
Naam, Bakari, tukisalia na wewe, kuna sijui ni msemo ama ni methali, kipya kinyemi ingawa kidonda. Hiki kinyemi huwa ni nini?
Ndio. Kinyemi ni kitu chochote kinachopendeza na kufurahisha, lakini ni kipya ama kigeni kwa macho yako. Ndio maana hata ukanunua gari likawa ni jipya lakini bovu bovu, halipendezi, lakini bado linaitwa kinyemi kwa sababu linafurahisha na ni geni kwa macho ya yule anayetazama. Kwa hivyo kipya kinyemi ingawa kidonda. Kwa mfano unaweza kupata mfano ashakumsema tu si msichana ambaye ni mrembo lakini tabia zake mbaya, ni kipya kweli, lakini kwa upande mwingine ni kidonda.
Uzuri tuseme mimi tabia zangu nzuri. Munene.
Kweli na wanaume wanaulizwa, wanalaumiwa kila wakati kwa sababu wanatafuta vipya kila wakati. Hata ingawa vidonda wanavitafuta sana.
Munene, kuna pia hili neno ambalo tushawahi kulijadili wakati mmoja, kirasa. Wakati tulipolijadili tulitoa maana ya jipu dogo hivi, yani pimple. Lakini pia kuna maana nyingine.
Kwa kweli ukiwa na kachunusi ambako ashakumsimatusi mara nyingi kana usaha usaha hivi kadogo kama jipu, ni kirasa. Lakini pia ukitunda ama ukawenda ukachukua tunda kwenye mti kama halijakomaa, hilo tunda kwanza halina ladha, na pili mara nyingi huwa haliivi. Kwa hivyo kumbuka hili si danga, kwa sababu danga limekomaa lakini bado bichi. Lakini ukienda kulitunda kama halijaiva, kwa hivyo hata kama halijakomaa, kwa hivyo hata kuiva haliwezi. Hicho ndio kirasa.
Aha. Lakini pia kuna danga, Bakari. Tofauti ya danga na kirasa, tukiangalia kwa ule mtazamo wa tunda ambalo halijakomaa.
Ndio hilo Munene ametaja kwamba ni tunda ambalo limekomaa lakini bado halijaiva, ndio danga. Alafu pia kuna danga kwa maana ya maziwa ya ng'ombe ambayo hata kangaichi ndio imelingana kidogo na kirasa. Kangaichi tunda ambalo ni bichi na ni chungu sana, kali mno. Ukilitafuna hivi kali sana, hata kama limeiva lakini ni kali, ndio inaitwa kangaichi.
Naam. Bakari, pia kuna ule utepe ambao unavaliwa sana na askari, iwe ni polisi, jeshi, utepe ambao unavaliwa kwenye bega hivi, unaoashiria cheo chake. Huo utepe unaitwaje?
Sawa. Wanaita manyota, lakini ndio mapurenda au mapurende. Unamkuta bingwa anasema mimi ni inspector, mimi ni sajini, mimi ni jenerali, mimi ni vitu vyote vile ambavyo vinaonyesha cheo ndio mapurenda au mapurende.
Naam, na pia kuna wale watu ambao wanapenda kuchagua chagua vitu.
Watu kama hao
Wana majina manne hivi, wanaitwa machagu, anaitwa marango, anaitwa chagu, anaitwa taguzi. Marango, changu, machangu au taguzi ndio mtu mwenye kupenda kuchagua chagua. Wewe badala ya kutulia ukawa na mtu mmoja, msichana mmoja, rafiki yako mmoja, mke, unajaribu kutafuta kila aina ya kitu angalau kuridhisha moyo. Unaitwa marango, chagu, machagu au taguzi.
Ndio huko kuchagua chagua, mwishowe ukaishia na koroma.
Mchagua nazi.
Haya, Munene, kuna wale watu ambao pia husemekana wanapenda kuiga lahaja za watu. Utapata mtu ambaye amefika tu katika uwanja wa ndege wa JKIA, lakini akirudi mjini Kiingereza kimebadilika. Wale ambao wanaongea hivi, yani twang kwa Kiswahili tutasema
Na mara nyingi ni kutojiheshimu mwenyewe, kwa sababu umekwenda Marekani unkaa kule, wewe ulikuwa unazungumza kikwenu vizuri na lugha, ukirudi lugha waitoa kwa pua. Kwanza huyo marango ambaye anachagua, I don't like these ones, you know, what are you guys eating? I mean, sasa huko kuzungumza kupitia mapua huko na mara nyingi wanazungumza ung'eng'e, ndio king'ong'o.
King'ong'o. Lakini pia kuna mtaa unaofahamika kama King'ong'o katika kaunti ya Nyeri.
Hata jela, hata kuna jela la wale watu wamefungwa ni mtaa, na pia ndo hao wanaokuja waking'ong'ang'onga pia wanafaa wang'ongwe, kwa sababu tuwaambie nendeni huko na hicho king'ong'o chenu.
Haya, Bakari, kama kawaida leo unatupambia shairi nadhani linahusiana na huu msimu ambapo tunaona wanafunzi wanarudi shuleni. Je, wazazi wanahisi vipi?
Sawa sawa. Na basi mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada, leo nimekuandalia shairi nikalipa kichwa Muafaka, watoto kurudi shule, wazazi hawana pesa. Linakwenda kama utakavyolisikia. Kuna kitu cha nikera kuhusu swala la shule, moyoni chani totora mefanya matukulele, na yahofia madhara ya korona hii ndwele, watoto kurudi shule, wazazi hawana pesa. Toka ianze korona mambo mekuwa magumu, hata mapeni hakuna, watu wameka ngumu. Tulipo tumedangana mitaani kujikimu, watoto kurudi shule, wazazi hawana pesa. Maeneo ya Baringo shule zimezama maji, tena ni maji ya shingo, wapi waokoaji? Panahitaji mipango ya kuiondosha maji, watoto kurudi shule, wazazi hawana pesa. Wazazi wako mawaya, pesa zimeadimika, mambo ni kaya kaya, ya kazi zimeharibika. Kwenda shuleni hekaya, wazazi wanateseka, watoto kurudi shule, wazazi hawana pesa. Naiomba serikali iwazie swala hili, maisha sasa ni ghali, zimepotea shughuli, huku kurudi skuli kumeleta idhilali, watoto kurudi shule, wazazi hawana pesa. Na basi kufikia hapo ndipo mwisho wa shairi langu ambalo nimelipa kichwa Muafaka, watoto kurudi shule, wazazi hawana pesa.